Wingi ya watu kwa mabarabara haimaanishi kwamba utakuwa rais ya Jamhuri ya Kenya. That one will not work. So unless uende chini omba kura, lakini kusema watu na kuonyesha kwamba watu ni wengi tunaonekana tutapata, hiyo sio kura. Je, ni watu ambao walikuwa nakuja kuangalia huyu Sifuna na timu yake wako na manifesto gani na wako na mambo gani katika Kenya. So kwa hivyo nataka kuambia nyinyi kina Sifuna, wingi ya watu haimaanishi kwamba ni kura. Ukitaka kura ni wakati inaenda kwa tebe. And I let you just tell you, you guys. Come. Na mimi nataka kuniambia Rigathi Gachagua, kwa ndugu yangu. Wacha nikwambie leo hii. Kazi ya bana tisha tisa sisi na mlima. Na nimeambia mara mingi. Kazi ya kusema oh, milioni 4. Sisi mlima tuko na milioni 4. Wewe unafikiri milioni 4 ambayo kwa mlima wataweza kupitisha mtu katika Kenya? Kenya hii alafu tu na kiongozi ni lazima Wakenya wote wapigie kura, sio jamii moja, kwa sababu wewe unataka shares. Wakati unasema jamii ya milima unataka labda useme kesho hii watu yangu milioni 4 nataka nikupatie, utapatia nini? Hiyo ni bure kabisa, kwa sababu Kenya ni kwa majina Daktari Reuben Chepsongol Kiranja wa chama chetu kinachotawala cha UDA. Niko hapa leo ama niko hapa alasiri ya leo kuongea mambo mawili mpaka tatu. Ya kwanza, nataka niunge mkono Waziri Duale kwa maneno yake kwamba NCIC kwanza wa summon Rigathi Gachagua kwa ile utterance yake yote ambayo alikuwa na ongeanga, kwa sababu NCIC walikuwa wapi wakati Rigathi Gachagua anaharibu, anaongea mbaya against other tribes? Is it because Duale ni waziri katika serikali ya William Ruto ndio mnajaribu sasa kuingiza, kwa sababu mambo ya siasa imeanza kuharibika? So mnataka kusurudisha William Ruto ati kwamba afute kazi ama kina Duale ajiuzulu. Niko hapa kusema kwamba Duale, tuko nyuma yako. NCIC unless wa summon Rigathi Gachagua kwa ile utterance yake yote, ndio tutajua kwamba NCIC kweli wanafuata sheria na wanataka nchi hii watu waishi katika hali ya amani. Tusiwe na selective, kwa sababu Rigathi Gachagua anasema sisi mlima, sisi mlima, na sisi na serikali yetu ya William Ruto anasema kwamba tunataka tuunganishe Wakenya, mambo ya ukabila tuweke kando, na nyinyi mnasema kwamba hatutaki mambo ya ukabila katika nchi. Rigathi Gachagua anaposema kwamba msiguze watu yangu ya milima, ati niko na jeshi yangu, kwani Duale aliongea mbaya? Mtu akisema kwamba Wakikuyu wanaanza kuwa mafisi, hiyo sio mafisi, ni fisi, ni mtu ya tamaa. Fisi ukuanga na tamaa. So mtu Waziri Naziri akisema kwamba nyinyi mlima mnaanza kuwa watu ya wamekuwa watu kama fisi, then mnasema kwamba ati hiyo ni kuongea mbaya, eh? So kwa hivyo nataka kusema kwamba NCIC summon Rigathi Gachagua na wale wote ambaye waliongea mbaya, ndio tuweze kujua kwamba ninyi mnafuata sheria. Na mwache mambo ya mukiimplement mambo ya watu wakina Rigathi Gachagua kwamba Duale lazima ajiuzulu. Hiyo ni wrong. Nyinyi muweze kuimplement maneno yenu kama ni NCIC. Sio tu kwa watu wakiongea nje wanasema mkisukumwa mnasema no. Fanya mambo yenu kama watu ya NCIC ndio tujue kwamba mnafuata sheria na mnataka Kenya ikae kwa amani, hasa wakati tunapoelekea kwa mambo ya uchaguzi. Pili, I want to warn Rigathi Gachagua mambo ya kutisha Waziri Murkomen, kutisha Murkomen kwamba anaongea mbaya. No, kazi ya Murkomen lazima achukue hatua na aelekeze watu kwa njia ambayo inafaa. Wewe bwana tisha tisha Murkomen. Nilikuwa naona juzi kusema Murkomen kuja kunishika, ati niko na majeshi yako. Uzuri yako, kazi yako ni siasa yako ya ukabila, unakaa katika milima peke yake, utembei kwa sababu uelewi maana ya uongozi. Yako ni kusema ni milima, yani jamii yako. Wewe sio kiongozi ya taifa. Hata wakati unapoongea kwamba tunataka William Ruto atolewe 2022, 2027, atatolewa na nani? Na wewe ni mtu mkabila, Wakenya wameona wewe ni mtu ya kabila. So kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Waziri Murkomen, fanya kazi yako na usitishwe na hii mtu Rigathi Gachagua.
Kwani Rigathi Gachagua akishikwa, kwani yeye is above the law? So kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba uzuri nimeona kwamba amejaribu kurekebisha ile tomo yake kubwa. So mimi nataka kusema kwamba Waziri Murkomen, chapa kazi. Usiogope hii mtu, hii mjinga, hii mkabila hii. Kazi yake ni kukaa tu Munyoro na kuongea chafu. Wewe chapa kazi, wananchi wa Kenya wako nyuma yako kwa sababu tunataka amani katika nchi hii. Wale ambao wanachochea ghasia katika nchi lazima hatua ichukuliwe. Na mimi nataka kuniambia Rigathi Gachagua, kwa ndugu yangu, wacha nikwambie leo hii. Kazi ya bana tisha tisa sisi na mlima. Na nimeambia mara mingi. Kazi ya kusema oh milioni 4, sisi mlima tuko na milioni 4. Wewe unafikiri milioni 4 ambayo kwa mlima wataweza kupitisha mtu katika Kenya? Kenya hii alafu tu na kiongozi ni lazima Wakenya wote wapigie kura, sio jamii moja, kwa sababu wewe unataka shares. Wakati unasema jamii ya milima unataka labda useme kesho hii watu yangu milioni 4 nataka nikupatie, utapatia nini? Hiyo ni bure kabisa, kwa sababu Kenyans wengi kuna wale ambao hawana namba lakini wanataka wawe katika serikali. So kwa mimi nataka niambie hata naye watu wetu wa Kikuyu tusiweze kutanganywa na hii mtu ya huyu mkabila. Muache jamaa na muungano wa Kenya wengine ili tuweze kwenda mbele. Kwa hivyo nataka niambie Rigathi Gachagua, ukiona wewe pile unaongea, let me tell, I want to tell you today, I told kina Matiang'i one time, wakati ule Ruto alikuwa naibu wa rais, I told him, nikamwambia zoea rais yako William Ruto, ongea maneno kidogo, usiongee mengi. Hata mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, ongea maneno kidogo, kwa sababu William Ruto atarudi kwa term ya pili kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Na wacha niwaulize swali, yaani kweli William Ruto anaweza kushinda kweli? Kama aliwashinda wakati mlikuwa ndani, saa hii ako ndani na alikuwa wakati alikuwa nje, kweli hana akili ya kupambana na mambo ya kura katika Kenya, na hakuna nguvu yote ya kuona kwamba wameweza kupata kura katika nchi ya Kenya, na hakuna powers ya kuona ni sehemu gani imebaki nyuma na aweze kuendeleza kusupport hao. So kwa hivyo William Ruto is not a one term as wakati mnasemanga. William Ruto is two term and is going to be the president of Kenya come 2027 up to 2032. And I've told you guys, mkiendelea na mambo ya kusema milioni 4 milima milioni 4, mtabaki nyuma na kabila zingine wa bahati ya William Ruto, kabila ingine taongoza Kenya hii. Mtaonea piu sasa uongozi ya Kikuyu in after msipo badilisha mkono wenu. Na wacha niwaambieni, I want to take you back. Can muende kwa archives. Vile Moi alisema, vile Moi alionya nyinyi kwamba mambo ya ukabila hamtatoboa katika Kenya. Na nimeona kwamba hiyo maneno imeingia. Waje niwaambie, wakati Moi aliposema maneno yake alishindwa. Si alibaki kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Maneno yenye mnaona kina Sifuna, hii euphoria kina Sifuna. Tuliona hiyo maneno, kulikuwa na kina Masinde Muliro, akina hii inaitwa nini? Matiba. Tulikuwa na hawa, walikuwa na hiyo euphoria. Lakini Moi alishinda hawa saa 6 kamili wakatoka. Waje niwaambie euphoria gani imeingia Kenya na akapata uongozi ya rais katika Jamhuri ya Kenya. I want you to learn from the previous. Mjifunze. So hii euphoria mnaona akina Sifuna, waje niwaambieni. Wingi ya watu kwa mabarabara haimaanishi kwamba utakuwa rais ya Jamhuri ya Kenya. That one will not work. So unless uende chini omba kura. Lakini kusema watu na kuonyesha kwamba watu ni wengi, tunaonekana tutapata, hiyo sio kura. Je, ni watu ambao walikuwa nakuja kuangalia huyu Sifuna na timu yake wako na manifesto gani na wako na mambo gani katika Kenya. So kwa hivyo nataka kuambia nyinyi kina Sifuna, wingi ya watu haimaanishi kwamba ni kura. Ukitaka kura ni wakati inaenda kwa debe. And I let you just tell you guys, come 2027 by mid of not mid February, March, hii euphoria kina Sifuna na wengine itakuwa maisha. Just I want to give them only 2 months. By December mtajua hii Kenya ni nani. Confirmation itaonekana by December kwamba William Ruto kwenda hata ataenda unopposed, kwa sababu hatakuwa na candidate ambaye atapinga yeye. Hii kitu ya euphoria hii watu kuzunguka na kupiga tomo, mimi ni nani? Mimi ni Sifuna. Nonsense. Those are not the things we can sell to the mwananchi. Kila mtu anasema mimi ni nani? Kwani wewe kama raia ni bibi yako, kwa bibi yako ambaye unaambia kama watoto yako unaambia mimi ni nani? Ndio julikane kama wewe ni baba. Kenya ni tofauti na hiyo.
So wewe tembea, tembea, usiende na euphoria, sema kwamba utashinda William Ruto. William Ruto ni vigumu kushindwa. Unaona hata ina hiyo inaitwa Ndii ama inaitwa nani hii inaitwa hii. Sio Ndii, hii mwingine mwenye alikuwa na support Raila Amolo Odinga. Aliambia mwenye alikuwa na support Raila Amolo Odinga kwamba nyinyi msipojipanga msilie 2027 kwamba tu William Ruto alitushinda. Atawashinda mapema kwa sababu hamuna mpango. Kazi yenu kwenda barabara na kucause havoc kwa matowns hii ya Kenya. So kwa hivyo nataka niseme kwamba mimi nataka niwaeleze kina Sifuna na timu yako, that euphoria we saw it. Tuliona wakati ulikuwa primary. Si tuliona kina Odinga, kina Muliro, kina hii inaitwa nani mzee? Wasee wale wakubwa wenye walikuwa wanapingana na William Ruto walikuwa na namba kubwa, wakiamuka kutoka hapa saa almost karibu 2 kilometers, watu ni wengi, lakini walipiga State House. Iliisha kabla hata uchaguzi, wakasambaratika wote. So kwa hivyo nyinyi muendelee, mjifunze, fanya tisi ya 2042, lakini hii ya 2027 mpaka 32 hii ni William Ruto, na tutajipanga. The next president itatoka kabla ingine 2032. Hii ya kina Sifuna hii ni watoto. Tunataka tupatie Sifuna aende ajenge nyumba. Awache kutishatisha William Ruto kwamba avote housing nini, hata hana nyumba. Na William Ruto amejenga nyumba, at least hata naye anunue kwa sababu hana nyumba. Sasa unakataa watu ya kwenye kukujengewa nyumba. Na wewe mwenyewe una nyumba huko Western. Wewe na unataka kusema kwa unataka kuomba kitu gani ambaye hauna makao? Heri William kwa sababu amejenga affordable housing, ndio hata wewe ununue nyumba ukae huko. Aje kutanganya Wakenya kwamba ati tunataka nyumba ambayo hata kuku na hiyo ni nini hiyo ati kuku? Kwani kuku zinakuanga na manyumba zao ya kujengwa iwekwe ndani? Kwani wewe unalala na kuku? Bure kabisa wewe.